Fungua dunia tunakutana na huyu mshikaji na alikuwa na bosi wake hapa. Bosi wake alikuwa ananunua vitu fulani, yani mshikaji alikuwa kama msaidizi wake. Basi mshikaji mdogo mdogo akawa anatoa vitu ambavyo amechagua ili mradi waweze kulipia. Na hapa pembeni kulikuwa na huyu dada, basi aliiweka simu yake pembeni na kulikuwa na simu nyingine pale pembeni. Basi mshikaji kasubiri bosi wake kalipa pale kila kitu kamaliza. Mshikaji alichokifanya kachukua simu, lakini kwa bahati mbaya kachanganya, kachukua simu ya huyu dada mwingine. Na huyu dada alikuwa busy kweli, kwa sababu alikuwa na vitu vingi kweli vya kufanya. Alikuwa amechagua vitu huku alikuwa akizungumza na watu wa biashara kwenye simu yake. Basi mdogo mdogo akawa anajichenga, lakini yule dada akamuita, samahani umesahau simu. Basi bidada mdogo mdogo akawa anachukua simu aliyokuwa amesahau pale, pasina kujua kwamba akachukua simu ambayo ilikuwa sio ya kwake. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu, tafadhali naomba ufanye hivi kwa sababu hii ni channel yangu mpya. Kuna watu wanaulizaga kwamba ni wapi nitapata movie za Genius kila siku mpya mpya. Basi kuanzia leo hapa ndo utakuwa ukipata movie zangu mpya kila itwapo leo. Tafadhali chini ya video hii upande wa kulia kuna maandishi yameandikwa neno subscribe. Bofya hayo maandishi yatakusaidia uwe ni mtu wa kwanza kupata movie zangu kila itwapo leo. Shabiki ambaye hataki kusubscribe YouTube channel yangu, jamani ya subscribe hapo basi. Huko mshikaji alikuwa amepoa zake kwenye gari. Huyu mshikaji bana ni dereva taxi. Muda si mrefu simu ikawa inaita. Mshikaji akawa anachukua ili mradi aweze kupokea, lakini anabaki anashangaa, mbona hii sio simu yangu? Ndio maana nilikuwa nashangaa mlio gani unaolia. Hii simu vipi? Hii inawezekanaje? Mbona mimi similiki iPhone? Na basi mwamba mdogo mdogo akawa anatafuta simu yake. Tafuta na wewe, lakini simu yake alikuwa haioni. Kama tunakumbuka ni kwamba alikuwa amebadilishana simu na yule dada. Alijichanganya akachukua simu ambayo sio ya kwake, alichukua simu ya yule dada. Ikabidi aanze kutafuta simu yake pale, lakini haioni. Tafuta na wewe, tafuta na wewe, lakini haioni. Simu imeenda wapi? Nimeweka wapi simu? Hii inawezekanaje? Na hii simu ambayo niko nayo kivipi? Mshikaji alikuwa akijiuliza maswali ambayo hapati majibu. Yuko na simu ambayo sio ya kwake na simu yake haioni. Haelewi nini ambacho amekifanya, yani hawezi kupata kumbukumbu hata siku moja kwamba simu amepotezea wapi. Mwamba aliona kama muujiza. Huko upande wa pili wa bidada tunamwona alikuwa na rafiki yake, na huyu dada anakwenda kwa jina la Selena na rafiki yake anakwenda kwa jina la Helen. Ni marafiki ambao wanapendana vibaya mno. Lakini muda si mrefu bidada pale simu ikawa inaita, ikabidi aweze kupokea. Utoka uamini, kuna mtu alikuwa akiongea kwa hasira vibaya mno. Mimi ni mwenye nyumba Daniel, tafadhali nipatie kodi yangu. Bidada akabaki anashangaa, na mwenye nyumba alikuwa anafoka vibaya mno. La sivyo nitakutolea vyombo nje, nataka uniletee pesa yangu sasa hivi. Bidada akasema wewe nani? Umekosea namba bana. Bidada alibaki anashangaa kwa sababu anashangaa watu wanampigia simu ambayo sio ya kwake. Na kabaki anashangaa, hii simu vipi? Mbona kama hii simu sio ya kwangu? Inawezekanaje niko na simu ambayo sio ya kwangu alafu simu yangu sioni? Bidada kabaki anashangaa kwa sababu yuko na simu ambayo sio ya kwake na simu yake alikuwa haioni. Huko mshikaji na yeye simu zilikuwa zinaita vibaya mno, maana bidada ni mfanyabiashara. Simu zilikuwa nyingi kinoma noma, zinaita, mshikaji alikuwa akikeleka kinoma noma. Na huku bidada basi simu ilikuwa ikiita, kama unavyojua ni simu ya mshikaji. Basi bidada ikabidi apokee. Utoka uamini, ni mdogo wake na mshikaji alikuwa amempigia mwamba simu, tafadhali kaka, huku mama anaumwa atakufa eti, inabidi uweze kutuma hela kakaangu, jitahidi uweze kupata hela, alafu zungumza na mama. Mama ni anakoa tu, mwanangu nakuomba hela, huko nakufa mimi, nakufa. Bidada akabaki anashangaa ni kwamba simu ya mshikaji ni ina matatizo, yani kila simu inayoita ni simu ya matatizo. Madha akawa anamuomba, tafadhali nakuomba unisaidie mwanangu, mimi nakufa, nakufa. Bidada ikabidi awaambie kwamba mimi sio Daniel, mimi ni Selena, kuna namna tu simu yake ipo kwangu. Utoka uamini kwamba mdogo wake na mshikaji akawa ameichukua simu na akawa anamfokea huyu dada. Nini ambacho nakifanya we dada? Kwa wewe ndo unamfanya kakangu anashindwa kutupatia pesa, si ndio? Wewe ndo danga lake, wewe ndo malaya wake. Bidada akasema pumbavu nini? Shenzi. Ikabidi aweze kukata simu. Alipata hasira kwa sababu wanamlaumu yeye, wanahisi kwamba huyu dada ndo malaya wa mshikaji ambaye anafanya mshikaji anashindwa kuwatumia pesa, pasina kujua kwamba hao wawili walikuwa wamebadilishana simu. Basi bidada ikabidi aweze kurudi pale supermarket na ikabidi aweze kuangalia kwenye CCTV camera. Bidada ndo akabaki anashangaa namna ambavyo walikuwa wamebadilishana simu. Mshikaji badala ya kuchukua simu yake ikabidi aweze kuchukua simu ya bidada na akaiacha simu yake pale. Ah, kumbe babake huyu mpumbavu ni mwizi. Bidada moja kwa moja akamhesabia mshikaji kwamba ni mwizi, lakini sio kweli. Mwamba sio mwizi, angelikuwa ni mwizi asingeweza kuacha simu yake pale. Basi bana, walikuja kujadili hili jambo ofisini kwa sababu hakuna mtu ambaye anamfahamu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Huyu rafiki yake alikuwa akimwambia kwamba inabidi uweze kumpigia uongee naye kistaarabu. Basi bidada ikabidi aweze kutumia simu ile ile ya mshikaji kuweza kumpigia mwamba. Basi mwamba kafika, akabaki anashangaa, hii si namba yangu kabisa.
Hii ni namba yangu. Aliyechukua simu yangu itakuwa ndo kanipigia, si ndio? Basi mshikaji akawa amepokea pale. Utoka uamini bidada akanamwambia, wewe mwizi, wewe ni mwizi, si ndio? Tafadhali nirudishie simu yangu haraka iwezekanavyo. Yaani unaniita mwizi mpumbavu? Mimi nawe nani mwizi? Kwa nini uondoke na simu yangu? Uondoke na simu yangu kwa nini? Mimi naondokaje na simu yako? Kisimu chenye cha kimaskini kimi nianze kuondoka nacho. Tafadhali niletee simu yangu. Usiite simu yangu ya kimaskini hata siku moja, mpumbavu wewe. Unaanza kuleta dharau, si ndio? Unaleta madharau. Ukiendelea kuleta dharau sitokuletea hii simu hata mara moja. Nimekuambia hivi, niletee simu, la sivyo nitakufunga. Unanitishia? Huwezi kunitishia kwa lolote mimi. Mimi ndo kidume, mimi ndo mwanaume na najua nini ambacho ninakifanya. Na ukiendelea na hizo dharau, sitokupokelea simu yako tena. Alafu mshikaji kakata. Mwamba analeta jeuri kwa sababu simu ya bidada ni simu ya hela nyingi, lakini simu yake hata laki haifiki. Hichi kipumbavu kimekata simu. Ni kweli inatakiwa uweze kufanya hivi kwa sababu umemjibu vibaya, umemuita mwizi, alafu simu yake unaita kimaskini. Unadhani mtu anaweza kukuelewa? Ilitakiwa wewe uweze kuzungumza kistaarabu ili mradi aweze kuletea simu yako, lakini yule ni mpumbavu tu, ni mshenzi. Basi dada alichokifanya ikabidi aweze kumpigia tena mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Kampigia mwamba tena, lakini mshikaji hutoka uamini. Laundi alikuwa apokei. Akipokea simu, shenzi. Bidada alikuwa anakasirika kinoma noma kwa sababu mshikaji alikuwa anaonesha na madharau vibaya mno. Ni maskini jeuri bana. Basi bana, ni wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa zake ofisini. Ghafla simu ya mshikaji iliendelea kuita. Kupokea kutoka uamini ni mdogo wake tena na mshikaji. Tafadhali brother, nakuomba niko chini ya miguu yako. Mama anakufa huku. Mimi siko tayari kumuona mamangu anakufa, tafadhali. Nakuomba kakaangu, naomba utume hela. Niko chini ya miguu yako. Bidada akasema, sikia, mimi sio kakaako bana. Kakako tumebadilishana simu. Alafu yuko mkoani sasa hivi ko ni ngumu kuweza kufika hapa. Bidada akamwambia, tafadhali naomba uzungumze naye. Mama anakufa eti. Nakuomba. Bidada alikuwa akilia kinoma noma. Lakini bidada ambaye anakwenda kwa jina la Selena ikabidi aweze kumwambia kwamba tuma namba ya malipo niweze kulipia bili zote za hapo hospitali. Hakuhitaji kusumbuana na wao dada kwa sababu akagundua kwamba mshikaji familia yake ni familia maskini, alafu inaonekana kwamba madha yake yuko kwenye wakati mgumu kweli. Na baada ya dakika 10 kuweza kupita, basi bidada alikuwa amepigiwa simu kwa mara nyingine. Huyu dada alikuwa akimshukuru, asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki, nimeweza kulipia na mamangu anaenda kufanyia operation, Mwenyezi Mungu akubariki kweli, asante sana, wala usijali, kuwa na amani. Bidada kalipia kama 500,000 hivi ya mamake na mshikaji kuweza kutibiwa. Mwamba kwa mara nyingine simu ilikuwa ikiita. Kaangalia namba imeseviwa mama. Basi mshikaji ikabidi aweze kupokea. Alikuwa ni mama yake na binti ambaye anakwenda kwa jina la Selena, na alikuwa akijua anaongea na mwanae, lakini alikuwa anaongea na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Mwamba kwa anamwambia umekosea namba, mwenye simu hayupo hapa, mwenye simu hayupo. Mama akasema, oh jamani, wewe ni mchumba wake, wewe ni mpenzi wake. Afadhali leo nimemjua mchumba ambaye anadate na mwanangu. Unaitwa nani? Mimi naitwa Daniel, jina langu ni Daniel hapa kidume hapa Chambegu. Oh, jamani jina zuri, nimependa bure, nimefurahi kukufahamu. Madha utoka uamini kwamba akapitisha moja kwa moja kwamba huyu mshikaji ni mkwe wake, yani ni mchumba bidada ambaye anakwenda kwa jina la Selena. Na mshikaji akamwambia ngoja nikupatie namba yangu uweze kupiga ili mradi uweze kuzungumza na mtoto wake. Basi mshikaji kamtajia Madha namba zake pale ili mradi Madha aweze kupiga simu yake ili mradi aweze kuzungumza na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Selena. Madha hapo ndo akazidi kuthibitisha kwamba mshikaji na mtoto wake ni wachumba. Mambo akasema da mama mshenzi kweli, yani ameongea na mwanaume kidogo tu anajua ni mkwe wake. Shenzi kweli. Basi bidada alipigiwa na mamake, na mamake alikuwa akimpa hongera kwa sababu bidada na mchumba sasa hivi. Bidada kabaki anashangaa, mchumba yupi? Si Daniel? Bidada kabaki anashangaa kwa sababu eti Daniel kapitishwa kabisa kwamba ni mchumba wake, lakini bidada no way hakutaka kubishana na mamake kwa sababu alikuwa na kazi nyingi leo, alafu hakutaka kumdisappoint mamake, maana mamake anamjua vizuri, ni mkali hapo alipo, angeanza mdomo hapo hapo. Basi bidada kumkatisha tu Madha akamwambia basi hakuna shida, nina kazi nyingi kweli za kufanya leo, tutawasiliana baadaye. Basi bana, bidada alikuja kumwambia kila kitu rafiki yake juu ya mambo ambayo mshikaji alikuwa amemwambia mama yake kwamba wao ni wachumba, lakini huwezi jua, maybe inaweza ikatokea kweli, maana ya Mungu mengi. Bidada akasema pumbavu nini, ya Mungu mengi kwa yule mshenzi. Huku mwamba utoka uamini ni kwamba dadake tena kampigia simu. Shida nini? Nimwambie pesa ndatuma, lakini pesa kila kitu kisha clear, kila kitu ameshalipa. Nani kalipa? Sijaelewa, unanichanganya. Mimi nimekuambia pesa ndatuma, nitatuma tu hiyo pesa tafadhali. Inabidi mnielewe, inabidi mumvumilie. Sikia, yule mwanamke wako mliobadilishana simu ametuma pesa. Ametuma pesa? Bidada akasema ndio ametuma pesa.
Katuma shilingi ngapi yani? Shilingi ngapi katuma? Katuma yote 500,000. Hey! Mshikaji kabaki na shangaa. Bidada kalipia bili yote, yote 500,000 ya hospitali. Yaani kila kitu kalipia. Basi hakuna shida. Freshi. Na baada ya siku mbili kuweza kupita, huku bidada pamoja na rafiki yake ambaye anaitwa Helen walikuwa wakidiscuss ni namna gani wanaweza kupata simu kutoka kwa mshikaji. Basi siku ya leo Helen ikabidi ndo aweze kuzungumza na mshikaji kwa sababu Selena wakizungumza waga waelewani. Na Helen alichomuomba mwamba inabidi aweze kuleta simu akirudi Lagos kwa sababu mshikaji alikuwa zake Abuja. Mwamba akamwambia hakuna shida, lakini nikileta simu hapo msianze kuniletea za Shen. Nataka simu yangu iwe vile vile kama ilivyokuwa. Wala usijali, nitakupatia location. Wewe ukirudi kutoka Abuja huko ukifika hapa Lagos, wewe utafuta location hapo, utatimba mpaka sisi tulipo. Basi mshikaji akawa anaendelea zake kupoa pale. Na baada ya siku tatu kuweza kupita, mshikaji ndo alitimba hapa. Kutoka Abuja na hapa ni Lagos. Mimi nimekuja, sitaki kuongea sana. Ninachokitaka ni simu yangu tu kwa sababu kichwa yangu ina vitu vingi kweli. We mshenzi nini? Wewe ni mwizi, mwizi wewe, mwizi wewe. Kila mtu akawa anamwambia mwenzake ni mwizi. Mshikaji anaona bidada ni mwizi na bidada anaona mshikaji ni mwizi. Rafiki yake ndo alitimba kwa sababu ya kuja kuamlia ugomvi. Wewe ni mwizi, na nikikuta simu yangu ina kitu chochote cha tofauti, umekwisha. Wewe ndo utakwisha kama simu yangu itakuwa na kitu chochote cha tofauti. Hakuna mtu ambaye anamuelewa mwenzake. Jamani, inabidi mtulie bana. Basi ikabidi aweze kutulia. Lakini kila mtu ana hasira vibaya mno. Haina haja ya kugombana. Inabidi mbadilishane, kila mtu ampe simu yake mwenzake, afu kila kitu kiishe. Bidada akamwambia nipe simu na mshikaji akamwambia nipe simu. Bidada anamwangalia mshikaji kwa hasira. Maskini wanaletea ujinga, ya kwako hii na ya kwako hii. Kila mtu hapo ni jeuri, amekutana majeuri. Bidada anacheka tu hapa. Wote ni majeuri, ashika, na wewe shika. Ni wanaviziana hapo, yani kama vile wanauziana madawa. Kila mtu akakamata simu ya mwenzake, basi kila mtu akachukua simu yake pale. Na nikikuta chochote cha tofauti, kulikuwa na buku mbili langu, nikikuta limetoka, utaona cha moto. Una bahati lipo. Mshikaji anaondoka, bidada akasema tulia hivyo hivyo, 500,000 yangu naitaka. 500,000 yangu. Kivipi sijakuelewa? 500,000 yangu nilitoka kwenye hospitali ya mamako, nirudishie. Mshikaji kacheka kudada deki, we mshenzi mpumbavu. Yaani mimi nikupe 500,000? Tangu nimezaliwa sijui kutuma hata 50,000 nyumbani. Pesa yangu ya mwisho ni 7,000 8,000. Afu nataka nikutumie 500,000. Naitoa wapi? Nadaiwa kodi 45,000 tu nimeshindwa kulipa. Hiyo 500,000 natoa wapi? Kilichoenda kwa mganga hakijawahi kurudi hata siku moja. Na kama unataka kulipa hiyo pesa, mpigie dadangu aliyemtumia ndo akulipe hiyo pesa. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Wewe mpumbavu nini? Bidada kabaki anashangaa. Wewe mkaka vipi? Zina chaji kweli? Ana akili timamu? Yaani mamake, huyu hana akili timamu. Huyu hana akili timamu. Kwa sababu mshikaji 500,000 tu ameshindwa kuitoa kwa sababu kuweza kuokoa maisha ya mamake. Na baada ya masaa 24 kuweza kupita, mshikaji katimba tena nyumbani kwa bidada. Bidada kabaki anashangaa, vipi umesahau nini? Kama simu yako tayari unayo, pesa yako nilishakuachia, unataka nini tena? Unataka roho yangu, si ndio? Au unataka nikupeleke magereza ukafie jela hujaridhika, si ndio? Hamna kitu kama hicho wewe. Sikia nikwambie kitu ya maskini. Naomba utoke kwenye nyumba yangu tafadhali. Sihitaji. Wewe itakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, kidume cha mbegu kimeingia hapa. Gentleman la nguvu, nikaribishe nikae. Maana mimi ndo kidume, mimi ndo mwanaume nimetimba kwenye hii nyumba. Unanionaje? Akawa anacheka pale. Yaani unajiita mwanaume, mwanaume kabisa ambaye umeshindwa kabisa kumsaidia mamako mzazi, mpaka mwanamke baki tu kabisa ndio amekuja kumsaidia mamako. Wewe umefeli, ulikuwa unamwacha mamako ateketea alafu unajiita mwanaume. Wako baba bake zako, usijaribu kuweza kummention mamangu hapa. Nitakugonga. Usitaje jina la mamangu mpumbavu. Unanichukuliaje? Unanionaje? Kisa kijumba chako hichi ndo unaanza kunivunjia heshima, si ndio? Kama ni matani ni matani tu, lakini usivuke mipaka. Wewe mpumbavu nini? Unadhani nimekuja hapa kwa sababu ya vitu vyako? Sijui nimekuja kukuomba hela. Sijaje kukuomba hela, nimekuja na jambo la msingi kama mwanaume. Nasikia nikwambie kitu kimoja. Mimi najichenga, mshikaji akawa anajichenga pale. Subiri hapo. Vipi tena? Mbona unaondoka kidesign kama hiyo? Mbona hivyo? Mshikaji kamzoom. Okay, yaishe, naomba nisamee. Nimeongea vibaya, naomba nisamee, yaishe bana. Mbona unakuwa hivyo? Si tunataniana tu. Basi bana, ikabidi uweze kukaa, uweze kuzungumza kwa sababu dada alisikia kwamba mshikaji ana kitu cha muhimu kweli anahitaji kuzungumza naye. Mshikaji akawa anamzumu. Huwezi kuamini. Niambie nini ambacho kimekuleta hapa? Yaani nikikuangalia ufanani kabisa, unaonekana mzuri, mrembo, unapendeza. Kumbe na wewe kabisa unatumaga picha za utupu, picha za uchi unawatumia wanaume. Utoka uamini. Wakati mshikaji yuko na simu ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Selena, kuna mtu alikuwa akimpigia simu na alikuwa akimwambia kwamba anahitaji kuweza kulipwa pesa mradi asizisambaze picha za uchi za bidada. Kwa mshikaji kwa kuwa alikuwa akizungumza na huyo mtu, basi siku ya leo amekuja kwa sababu ya kuzungumza na bidada kuhusiana na hilo jambo. Bidada akamwambia, sikia Nikwambie kitu kimoja, mimi sikuweza kufanya hicho kitu, sikumtumia mimi picha hizo za uchi. Mimi nilifanya tu mapenzi na mchumba wangu, tukajirekodi. Baada ya kujirekodi nilikuwa nimetunza kwenye kompyuta. Asa kuna IT nilimpatia kazi ya kuweza kuirekebisha kompyuta yangu, ndio ikabidi aweze kuihaki na kuchukua kila kitu changu, na ndio sasa hivi anahitaji niweze kumpatia milioni 20. Mshikaji kabaki anashangaa, ko wewe na mwanaume wako mlijirekodi, si ndio? Mnavunjunjana na kutafunana kitumbua, mlijirekodi ndio? Kwani shida iko wapi? Yule si ni mwanaume wangu? Yaani mwanaume wako ndo mnajirekodi, si ndio? Mnajishuti. Kweli wewe mwanamke wa ajabu. Nimeshangaa ukionekana huko mtaani unaonekana ni mtu wa heshima nini, nidhamu nyingi, lakini kumbe unarekodi kitumbua ukiwa unanjunjwa na mpenzi wako. Lakini sikufanya vile kwa niaba yetu kwa sababu ya kusambaza, nilifanya vile kwa ajili yangu. Yaani kwa ajili yako. Umezingua sana. Mshikaji alikuwa akimwambia bidada kwamba amezingua. Ehe, niambie mchumba wako kasemaje? Mpenzi wako kasemaje baada ya kuweza kumwambia kwamba kuna mtu anahitaji uweze kumpatia pesa? Kaniambia tu nimpatie. No way. Yaani mchumba wako kakwambia kwamba umpatie. Mchumba wako wewe kakwambia kwamba umpatie pesa wewe mwanaume. Ah, hamna mchumba hapo. Yaani wewe hapo una mchumba kabisa. Hamna mwanaume hapo. Mshikaji akawa anamsema bidada ambaye anakwenda kwa jina la Selena kwamba mwanaume aliye naye sio mwanaume, kwa sababu mwanaume hawezi akamshauri bidada kwamba aweze kuwalipa wale milioni 20 ili mradi wasiweze kuposti zile video, kwa sababu mtu hata ukiweza kumlipa pesa kwamba asiposte video ni lazima atarudi tena tu. Yaani ukimpatia milioni 20 kwa mara nyingine atakuja tena, atakuwa akihitaji milioni 20. Na dude letu linakwenda kwa jina la wapenzi wanaojirekodi wakiwa wananjunjana ni viazi tu. Basi ni wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa zake akiendelea na majukumu yake ya kila siku, na ghafla simu ikawa inaita. Basi bidada ikabidi aweze kupokea. Utoka uamini ni yule mtu ambaye anahitaji milioni 20 ili mradi asiweze kuvujisha video zake. Alikuwa akimchimba mkwala kwamba inatakiwa uweze kufanya haraka iwezekanavyo kuweza kunipatia hiyo pesa na usiwajuze polisi, kwa sababu ukifanya hicho kitendo ndani ya dakika 0 nitakuharibia sifa yako. Muda si mrefu mchumba wake akatimba. Huyu ndo mchumba wake, anakwenda kwa jina la Frankie. Ni mwanaume ambaye binti anampenda kweli, lakini huyu mshikaji amekuwa ni mshikaji ovyo. Vipi sasa hivi unitafuti, unitumie message, sioni simu yako kabisa, vipi kuna shida? Bidada akawa anamuelezea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Anazidi kunitishia, anataka nimpatie hiyo pesa. Si umpatie tu, mpe hiyo pesa, kila kitu kikae sawa. Mbona unakaa kizembe hivyo? Wapatie pesa yao ili mradi kila kitu kiishe. Yaani mshikaji hana ushauri wowote. Anachomshauri bidada ni kwamba awapatie wale washikaji pesa ili mradi kila kitu kiishe. Yaani mshikaji ni jau vibaya mno. Huyu mshikaji ni kiazi. Yaani ukiwa na mchumba kama huyu, jua kabisa kwamba una kiazi. Siku zote mchumba ni lazima aweze kukushauri vizuri bana. Ni wakati mwingine bidada alikuwa na rafiki yake hapa. Walikuwa wakijadili nini ambacho akifanya, kwa sababu huyu rafiki yake pekee ndo amekuwa kidogo hata na ushauri mzuri. Na muda si mrefu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel akatimba hapa. Bidada akimwonaga huyu mshikaji anamkubariki kinamna. Nini ambacho kimekuleta nyumbani kwangu? Umekuja kufanya nini tena? Tuna jambo la muhimu kule tuna discuss mimi na rafiki yangu. Sihitaji kabisa uwepo wako hapa. Tafadhali naomba ujichenge. Nyoko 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 nyoko. Yaani wewe ungejua kwamba mimi ndo msaada wako wa pekee uliobaki, hata usingezungumza huu upuuzi. Nimekuja hapa kwa sababu nahitaji kukusaidia. Nikusaidie maana najua huna msaada wote zaidi yangu mimi. Na niko hapa kwa sababu ya kukuokoa, kwa sababu siwezi nikaruhusu eti umpatie mtu milioni 20. Kwa hiyo cha kufanya hapo, nipatie namba yake tu, kila kitu kitaisha. Wewe inakuhusu nini? Unataka kuniharibia maisha yangu, si ndio? Mimi nilichokiamua nitawapatia pesa yao ili mradi kila kitu kiishie hapa. Na tafadhali usije ukafanya jambo lolote, alafu kaa mbali na hili kwa sababu halikuhusu. Jichenge kwanza. Rafiki akamwambia tulia. Ndio, mimi nimeahidi kwamba nitakusaidia tena free kabisa, kwa sababu kama mwanaume wako ameshindwa kusaidia, mimi nitakusaidia. Hawa watu dakika 0 tu atakamatwa. Yaani ukinipatia nafasi, hawa watu dakika 0 tu atakamatwa. Maana bosi wangu ni mpelelezi mkubwa anaitwa Maganga, anafanya vizuri, ni lazima atawakamata. Ndio akasema of course Maganga namjua, ni mpelelezi mzuri na amefanya kazi kubwa kweli. Watu wengi sana amewakamata ambao wamekuwa wakifanya uhalifu wa namna hii. Mpatie nafasi, anaweza kafanya kitu. Sio mpatie nafasi. Yaani mimi ukinipatia tu hiyo namba tu ndo naitaka, dakika 0 kesho tu hiyo, wapuuzi wote wanakamatwa, wanatupwa ndani na watasema ni nani ambaye amewatuma kuweza kufanya kitu kama hicho. Wewe cha msingi nitumie namba zake, alafu mimi najua nini ambacho nitakifanya. Bidada utoka uamini ni kwamba alikuwa muamini kabisa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel kwamba anaweza kufanya kitu, lakini hakuwa na option nyingine. Nini ambacho akifanye? Atume milioni 20, waje tena wamuombe milioni 30, au amtumie mshikaji namba? Wamtumie namba. Rafiki yake alimshauri kwamba amtumie namba, na mshikaji alikuja kuzungumza na bosi wake. Huyu ndo bosi wake, na akamwelezea kila kitu na akamwomba aweze kumsaidia. Bosi wake akamwahidi kwamba hakuna shida, nitakusaidia na sio kukusaidia tu, hilo ni jukumu langu mimi kama askari polisi, ni lazima niweze kufanya hivyo. Mshikaji akamwambia nashukuru sana bosi. Ile taksi ambayo mshikaji anaendesha huyu hapa ndo mwenye nayo mdingi, na anamkubali mshikaji kwa sababu mshikaji amekuwa mwaminifu kwa muda mrefu kweli, na utoka uamini hata siku mbili hazikuisha, wale wapuzi wote walikamatwa, wote waliohusika kuhakikisha kwamba bidada wanaweza kumfanya aweze kutoa milioni 20, wote walikamatwa. Kiongozi ambaye alikuwa akiongoza hiyo operation ni yule mdingi ambaye anakwenda kwa jina la Maganga, na walibanwa vibaya mno. Wote waliwekwa kwenye 18, walipigwa kichapo cha kufa mtu, kichapo cha mbwa mwizi. Walijikuta mpaka wanamtaja mtu ambaye aliwatuma. Basi huko nyumbani tunamwona bidada alikuwa akijiandaa zake kwenda jobu. Muda si mrefu mchumbake akatimba ambaye anakwenda kwa jina la Frank akiwa happy kinoma noma. Basi mshikaji akawa na kazi zake pale. Vipi mko poa? Mbona kama mnaonekana kuna sehemu mnataka kwenda hivi? Mnataka kwenda wapi tena? Mshikaji akawa anatoa simu. Tuna appointment ya kukutana na Daniel kwa sababu ametuambia anakuja na alituahidi kwamba ni lazima atamkamata yule ambaye anahusika na swala zima la kuweza kuhack laptop ya Serena. Shika shuko, unasemaje kwamba kuna mtu mmempa kazi? Ndiyo, kuna mkaka anaitwa Daniel. Inawezekanaje? Kwa nini mfanye vitu bila kunishirikisha? Inawezekanaje? Muda si mrefu mshikaji katimba. Jamani msiongee sana, nimekuja nikiwa nina furaha vibaya mno, nina happy kama zote kwa sababu kazi yenu nimeikamilisha. Umeikamilisha? Ndio, wamekamatwa wote. Wewe usiniambie. Ndio, wamebananishwa kinoma noma, wamepewa kichapo mpaka wamemtaja muhusika. Mimi niliwaambia, sijaelewa nini ambacho kinaendelea, huyu ni nani? Mshikaji ndo akawa anasema jamani, msihangaike sana. Mtu ambaye alikuwa nyuma ya yote ni huyu hapa. Si ndo Frank huyu mchumbako? Ndo huyu hapa ambaye anahusika na kila kitu. Ndo aliyewatuma wale miamba ili mradi waweze kukupigia. Huyu ndo kila kitu, laptop yako haikuhakiwa ila huyu ndo alivujisha kila kitu. Bidada kabaki anashangaa, unamwamini huyu mpumbavu? Tulia, serikali itafanya kazi yake. Muda si mrefu Maganga katimba. Mimi naitwa Maganga au unaweza kaniita Afande Maku. Upo na kosa kubwa sana la kuweza kuvujisha privacy za watu, alafu pia una kosa kubwa la ujambazi ambao umekuwa ukiufanya kwa muda mrefu. Kumbe ukiachana na mshikaji na hizi kazi pia ni jambazi la muda mrefu tu, lakini naweza nikakuelezea baby, kuna sababu. Hakuna cha sababu. Mwamba lilikamatwa, kumbe lina tamaa bana. Yaani kazi yake linatafuta mdem, linamchonja kitumbua, linamrekodi, alafu linaanza kumwambia atoe pesa. Bidada alijisikia vibaya kukutana na mwanaume wa design kama hii. Ni mshenzi mshenzi. Muda si mrefu mshikaji simu ikawa inaita. Ilikuwa ni taarifa ambayo kwa upande wake, kwa sababu nyumbani kwake ametolewa vyombo. Mwenye nyumba hataki utani, kamtolea vyombo mshikaji nyumbani kwake. Na mwamba ametimba na mkuta rafiki yake alikuwa amekaa kwa huzuni kweli. Huyu ni rafiki yake mkubwa na ndo wanaishi naye pamoja, ni ghetto moja. Si unajua tena kwamba amekuja mjini kutafuta maisha, so wanasapotiana. Ilikuwa ni huzuni kwa sababu wametolewa vyombo na mwenye nyumba anawadai 45,000 tu, pesa ya miezi mitatu, lakini wamba wameshindwa kutoa wote wawili kabisa. Ndio ujue kwamba kuna watu wana maisha magumu kweli. Muda si mrefu mshikaji alipigiwa simu na bidada ambaye anaitwa Selena. Ikabidi aweze kupokea, na bidada alikuwa akimuomba mshikaji kwamba siku ya leo jioni waweze kuja kupata chakula cha jioni kwa pamoja, na pia bidada akamuomba mshikaji aweze kumpatia location kwa sababu baadaye atapokuwa anarudi kazini atampitia mshikaji nyumbani kwake, alafu then watakuja wote kwa pamoja hapa nyumbani. Basi bana, ilipofika jioni, muda ambao bidada alikuwa akirudi kutoka kazini, alikuja kumpitia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel pamoja na rafiki yake. Basi bidada katimba, vipi hai kama ka fresh shega ntechu. Nyumbani kwako ni wapi? Hapo tu, nyumbani kwangu ni hapo tu, hapo tu karibu, sio mbali wala. Twenzao basi kidogo nikapajue. Hamna bana, hamna cha nyumbani kwangu wala nini, nimetolewa vyombo. Mwenye nyumba katoa vyombo kila kitu, yani katoa vyombo nje. Bidada kabaki anashangaa, katoa vyombo nje kivipi? Sijakuelewa. Ndio hivyo, tumeshindwa kulipa kodi. Kisa 45,000 katutolea vyombo. Ndio hivyo bana, Wamba wameshindwa kulipa kodi. Bidada akamwambia hakuna shida, basi mdogo mdogo Wamba ikabidi uende nyumbani kwa bidada, maana bidada siku ya leo alikuwa amewalika kwenda kupata chakula cha jioni, na kwa kuwa mshikaji alikuwa amemsaidia kweli bidada, bidada naye akaamua kuweza kumsaidia mshikaji. Basi walifika wakala chakula cha jioni kwa pamoja, na ilikuwa ni furaha kubwa kweli, cheers kama zote. Na mshikaji alivyokuwa mcheshi, meza ilikuwa na tabasamu kama lote. Bidada mpaka alijikuta na msahau yule mchumba wake ambaye yuko magereza sasa hivi. Basi bana, walipiga mastori kama yote, waliongea vitu vingi siku hiyo, na bidada aliwapatia hifadhi. Wamba walikuwa happy kinoma noma kwa sababu hawajawahi kulala chumba kizuri kama hichi, chumba kitamu kama hiki, chumba cha kitajiri. Lakini picha zao ambazo wanaweka ukutani Yeah, basi bana, tunamwona bidada ni wakati mwingine alikuwa akizungumza na mama yake, lakini mama yake muda wote tu anahitaji kuzungumza na mshikaji ambaye anaitwa Daniel, kwa sababu yeye anachoamini ni kwamba Daniel ni mkwe wake. Na muda si mrefu, dakika chache za kuhesabu, mshikaji akawa anatimba na kusikia unavyoongea ni mamako eh? Yuko hapa, basi ongea naye. Basi bidada ikabidi aweze kumpa madha azungumze na mshikaji. Oh, mama mkwe mwenyewe, mkwe mke ya nyoko. Ni mamangu namuita mkwe. Ah, mama mkwe nakuaminia. Suni tu tutaoana na mwanao, sio muda mrefu. Mshikaji kama unavyojua ni mcheshi, bidada anamzoom tu. Kuna namna naye kama vile anajikuta kama vile anampenda mshikaji. Msijari, mtaenjoy, mtakula maisha siku hiyo, mtakunywa juice nini kama yote. Mimi ndo mkwe wako wa maana. Alikuja kwa sababu ya kuchukua simu yake, maana mshikaji anaongea sana, lakini akaona ngoja amwache azungumze na mamake, kwa sababu mshikaji inaonekana kaendana kweli na mamake na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Selena. Basi bana, ukaribu ulizidi kuwa mkubwa kati ya wawili, wakawa wanaangalia movie pamoja, wanapiga mastori kama yote. Bidada amejikuta kama vile anazidi kuvutiwa na mshikaji, na ilifikia hatua anapitiwa mpaka na usingizi, wanalala pamoja. Bidada anamwekea mpaka mshikaji miguu pale. Asubuhi na mapema hiyo walishtushwa kwa sababu kuna mtu alikuwa akibisha hodi. Basi mshikaji ikabidi aende kufungua mlango. Alikuwa ni rafiki yake na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Selena, huyu anaitwa Helen. Ngoja mimi niende zangu kule nikapumzike. Naona sasa hivi mnalala pamoja kabisa. Mnalala pamoja, si ndio? Hamna bana, tulipitiwa tu hapa, tulikuwa tunaangalia TV. Hamna cha maana chochote, yani hamna chochote. Lakini nimependa kama vile mmeendana. Tunaendana kivipi? Ndio hivyo mmeendana. Nipe mastori, ilikuwaje? Alikunjunja, alikutafuna kitumbua? Hamna bana. Stori gani unaleta? Basi bidada kana anajichenga na kufuata huko huko mpaka unisimulie. Basi bidada hutoka amini anaingia chumbani, lakini rafiki yake anamfuata. Leo lazima uniambie. Vipi? Nini ambacho kinaendelea kati yenu? Unampenda nini? Hamna cha kumpenda wala ni unampenda bana. Sema bana. Mimi najua unampenda. Lazima kuna kitu mlikifanya. Mlikwichi kwichi. Hamna kitu kama hicho, acha hizo bana. Usizungumze hivyo. Sikia rafiki yangu, kama unampenda yule ni mwanaume ambaye anakufaa. Ukiona yule anakufaa kabisa. Ni bonge la gentleman. Ni vitu vidogo tu amevikosa, pesa tu. Wewe kuwa naye yule. Rafiki yake alikuwa akimshauri kwamba ni vyema akawa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Kwanza ni handsome boy, ameenda iwani, ana mwili mzuri, yuko chikopa yente, na ni mtu mzuri tofauti na yule mchumba wake wa mwanzo. Tafadhali rafiki yangu, kuwa naye, mimi nakusupport 100%. Ah, wewe jime hivyo bana, basi nitafikiria. Bidada kadai kwamba atalifikiria ile jambo na utoka uamini. Bidada alichokifanya ikabidi aanze kumbadilishia mshikaji maisha. Alimnunulia nguo kali, nguo za heshima, na alimtafutia kazi mshikaji, na muda wote alikuwa akimwaza mwamba tu hapa. Chiki picha ambazo wanaweka. Picha za hivi bana, picha yani Wanigeria wanapenda ngono. Mimi simo. Niache umbea, niache umbea bana. Bidada muda wote anamwaza mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Amejikuta kama anampenda eti mapenzi. Ni wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa amepoa zake hapa, anajiandaa na mshikaji katimba hapa. Nimekuja hapa, kuna kitu nilikuwa nahitaji tuweze kuzungumza, nilikuwa nahitaji niweze kuambia kidogo kabla hujaweza kwenda kazini. Niambie. Kiukweli asante sana kwa kuweza kunisaidia. Bidada alijua maybe mshikaji amekuja kumwambia kwamba anampenda, kumbe amekuja kumwambia asante. Wala usijali. Okay, basi asante. Asante. Kwa ndo hicho tu ambacho umekuja kuniambia? Ndio, ndo hicho, ndo hicho. Nimekuja kukwambia. Okay, hakuna shida. Fresh, fresh. Mshikaji akawa anajichenga. Bidada kama vile anatamani mshikaji asiende eti. Mshikaji naye kama vile, yani kama vile yani unajua kuna kitu kama nimesahau. Umesahau, kuna kitu nime ume nime Niambie sasa hicho kitu. Mimi unajua na kuna ku nakupenda bana, mimi nakupenda. Unajua ni mwanamke mzuri ambaye mwanaume yote lazima una kifua kizuri, una mabobizo huko, una nyashi. Mimi kiukweli nimedata mimi. Mimi sielewi, mimi nimekupenda jamani. Nifikirie kidogo jamani. Hata kama unipendi, nipende. Bidada akajua tu ili mshikaji alijikutongoza, lakini limempenda eti. Akamwambia tulia wewe mkaka, mbona mwenyewe nimekupenda? Mimi mbona nishafia kwa muuza supu, muuza supu mwenyewe ndo wewe. Mimi ndo mbuzi. Wewe usiniambie hivyo, umefia kwa muuza supu mimi. Wewe mbona unanikumbatia alafu chumbani kwako kuna picha za wadada wako uchi? Nitakunjunja wewe. Utoka uamini. Ni kwamba ndo mapenzi yalianzia hapo kati ya wawili, kati ya mshikaji pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Selena.
Jamani, na mwamba siku hiyo alijinjunjia mtoto wa watu, alijitafunia kitumbua, alijilambia kitumbua mshikaji. Na Mwenyezi Mungu alikuja kuwa bless, alikuja kupata watoto mchele, na mtoto wa kwanza akamwita Genius. Jamani, wanalipenda jina langu hawa. Mimi ni Genius sauti ya ham nang'ata, Genius sauti ya Simba.